Wa Carrymastory TV ni kikosi cha Young African hicho kikiwa kinafanya mazoezi yake hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lengo ni kukabili dhidi ya TP Mazembe siku ya tarehe 4 mwaka huu siku ya Jumamosi. Tukumbuke tu kwamba kule kwa TP Mazembe walipata sare ya goli 1-1 la Prince Mpumelelo Dube, lakini leo hii wanafanya mazoezi yao ya mwisho kujichua dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezeka hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hicho ni kikosi cha Young African chini ya kocha Sead Ramovic. Tunakiona hapa kiko kinafanya mazoezi yake. Lengo kuu ni kupata ushindi, kwa sababu katika kundi lao ukiangalia wao ndo ambao wapo mkiani, wakiwa wanabuluza kundi wakiwa na alama moja tu. Lakini wananchi awamu hii unataka waanze upya kwa kufanya makubwa na kuanza na kumpiga mpinzani wao TP Mazembe katika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 hapa. Tunaona kikosi cha Young African kipo na hari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu hapa. Mazoezi yakiwa yanaendelea vizuri na wachezaji ambao wengi walio katika majeraha wanarejea katika kikosi na kuhakikisha kwamba wanazipata zile alama tatu na kufanikiwa kuwa na alama 4 katika kundi lao. Kikosi cha Young African tunamwona Msheri Djigui Diarra amerejea tena kutoka katika majeraha ambayo yalikuwa anamfanya anakaa nje kwa muda mrefu, lakini tunamwona golikipa Komen, wote wakiwa hapa katika mazoezi hayo. Max Mpia Nzengeli amerejea, Boka kama tunavyomuona, Kibwana Shomari, Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahaya, Israel Mwenda, Nixon Kibabage, Faridi Musa, Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua na wakina Khalid Aucho, Ibrahim Bacca, Max Mpia Nzengeli huyo. Tunamwona Clement Mzize, The Wonder Kids, lakini pia Musonda, Kennedy Musonda na Mkude, Captain Nondo Mwamnyeto yule pale alikuwa anafanya mazoezi hapa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya TP Mazembe. Wananchi wao wanakuambia gusa achia, twende kwao chini ya kocha Ramovic. Hazikuwa shida zao kupata zile alama tatu ambazo wanategemea kuzipata. Kocha wa viungo anafanya kazi yake ipasavyo kama unavyoona, lakini pia Khalid Aucho huyo sijui anaambiwa nini na kocha, na wanakuja upande wa pili kuelekea mazoezi yao yote yanaendelea. Khalid Aucho ambaye alikuwa amekaa benchi kwa muda kadhaa, lakini sasa amerejea kwenye kikosi na kama tunavyoona hapo kuonesha kwamba katika mchezo ujao atakuwa sambamba na wachezaji wenzake Kennedy Musonda pamoja na Mkude Jonas. Israel Mwenda, ingizo jipya hili katika dirisha dogo la usajili, usajili wa kwanza wa ingizo dogo hili, Israel Mwenda akitokea katika klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini tunamuona Captain Nondo Mwamnyeto, The Wonder Kid Clement Mzize naye akiwa hapa katika mazoezi haya, Max Mpia Nzengeli na wachezaji wengi wa Young African wakiwa hapa kufanya mazoezi haya ya mwisho kwa ajili ya kwenda kumkabili TP Mazembe. Afisa habari wa Young African Ali Shaban Kamwe tayari alishakiri kwamba mchezo huu hautakuwa rahisi kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Ikumbuke TP Mazembe ana alama moja ana alama mbili, lakini Young African yeye ana alama moja. Kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na kurudisha ile historia yao ambayo kocha Sead Ramovic huyo akiwa anawapa maelekezo wachezaji wake nyota hapa. Mazoezi yao yatazame vizuri, mazoezi yao yakiwa wanayafanya hapa.
Kama unavyoweza kumwangaza hapo, huyo ni Prince Mpumelelo Dube. Ameanza wenyewe, anakuambia ameamka, ana magoli 4 ndani ya ligi kuu, lakini ana goli moja, ni goli pekee ambalo limewainua mikono juu wana Yanga, goli pekee ambalo limepatikana pale DR Congo. Tutegemee nini kutoka kwake ndani ya uwanja wa nyumbani hapa Benjamin Mkapa? PMBet tunaendelea kupata burudani kubwa kutoka kwao. Kuna michezo mingi ya kucheza. Royal Plus kwa ajili ya michezo ya kasino, naenda sasa kwa jiunge ndani ya www.pmbet.com.
Kuna watu wanaweza.
Hii ndo gusa achia twende kwao ya kama Ali Shabani kama afisa habari ambayo amekwisha kuzungumzia. Tunaiona hiyo, hakuna mchezaji ambaye anacheza pasi zaidi ya moja. Gusa achia twende kwao ya kocha Sead Ramovic inaonekana hapa katika uwanja wa mazoezi. Afisa habari wa klabu hiyo alisema kwamba utaiona hiyo gusa achia katika sehemu ya mazoezi na tumeiona hapa gusa achia twende kwao ya kocha Sead Ramovic. Kumbuka tu katika mchezo wa mwisho waliocheza hapa au Young African walipoteza kwa idadi ya magoli 2-0.
Wakati ya kwenye simu yao. Jua vizuri, nashuti na simu.
Mpaka zifike 8 leo. Maajabu.
Kwani mpaka zifike dakika 8?
Sasa nitapangaje matangazo? Azam TV.
Kiwana huyo.
Azam TV Alhadi. Nataka ni msimu.